Hii ni JRTV, karibu nipate kukujuza tetesi za usajili za wachezaji wa soka barani Ulaya, ambapo Tottenham wanatafakari uwezekano wa kumuuza mshambuliaji wa England Harry Kane mwenye umri wa miaka 28 ikiwa Manchester City watalipa pauni milioni 120 na zaidi na marupurupu ya ziada ya pauni milioni 20. Kwa mujibu wa jarida la Sunday Mirror la nchini Uingereza, linasema kuwa Manchester City wanategemea uwezo wa Kane kumshawishi mwenyekiti wa Spurs Daniel Levy kumruhusu kujiunga na mabingwa hao ligi ya Premier. Lionel Messi na Paris Saint-Germain wamekubaliana mkataba wa miaka miwili, huku mshambuliaji huyo wa Argentina mwenye umri wa miaka 34 amemaliza rasmi uhusiano wake wa miaka 21 na Barcelona kwa heshima siku ya Jumapili katika mazungumzo na waandishi wa habari katika uwanja wa Nou Camp. Messi anashikilia rekodi ya ufungaji wa muda wote ya Barcelona. Ikiwa Messi atahamia mji mkuu wa Ufaransa, atapokea mshahara wa euro milioni 40 kwa mwaka, karibu pauni milioni 34. Sergio Aguero mwenye umri wa miaka 33 atasalia Barcelona licha ya tetesi kwamba anataka kuondoka baada ya taarifa kuibuka kwamba rafiki yake na mchezaji mwenza wa timu ya taifa ya Argentina Lionel Messi anaondoka klabuni hapo. Nao washika mitutu wa London Arsenal wanatafakari uwezekano wa kumsaini kiungo wa kati wa Manchester City na Portugal Bernardo Silva, ambaye awali aliwaambia mabingwa hao wa ligi ya Premier kwamba anataka kuondoka katika klabu hiyo. Arsenal wanamchukulia Silva kama mbadala wa kiungo wa kati wa Leicester City na England James Maddison mwenye umri wa miaka 24. Kwa mujibu wa tovuti ya Sky Sports ya nchini Italia, inasema kuwa mabingwa wa Serie A Inter Milan wanapanga uhamisho wa mshambuliaji wa Ubelgiji Romelu Lukaku kwenda Chelsea na wanataka wachezaji wawili zaidi kabla ya kufanya hivyo. Wachezaji hao ni pamoja na mshambuliaji wa Chelsea na England Tammy Abraham mwenye umri wa miaka 23, mshambuliaji wa Atalanta na Colombia Duvan Zapata mwenye umri wa miaka 30 na mshambuliaji wa Roma na Bosnian Edin Dzeko mwenye umri wa miaka 35. Endelea kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo kupitia JRTV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment YouTube channel ya JRTV. Langu jina ni Zena Kasim.